Na kujuza ndani ya muda usiokuwa mrefu. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo viongozi wanaunga mkono serikali wamehimiza wapiga kura katika eneo bunge la Ol Kalou kumchagua kiongozi anayeshirikiana kwa karibu na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kuwa miradi iliyoanzishwa na mbunge marehemu David Kiaraho inatekelezwa kikamilifu. Uchaguzi mdogo wa Ol Kalou unatarajiwa na kuwa na ushindani mkali huku chama tawala cha UDA kikionyesha imani ya kuweza kuchukua kiti hicho. Uteuzi wa wagombea wa chama umepangwa kufanyika ya kabla ya uchaguzi huo, huku viongozi wakihakikisha wagombea na wapiga kura kutakuwa na mchakato huru wa haki na ulio wazi.
Mũrenda mahembe kana mũrenda.
Wale tuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na wale tuko ndani ya Mlima Kenya, kura yetu hata kama itakuwa 30% itakuwa mingi kuliko yenu. Our 30% ni mingi kuliko yenu. Kwa hivyo kama mnaomba serikali nusu, sisi tukatiwe nusu na tuongezewe nusu ingine juu. Na hiyo ndio siasa ambayo iko. Wale tuko ndani ya serikali tuheshimiane huko ndani. Manake sisi kama Mount Kenya Region, kuna wale tuko ndani ya serikali na kuna wale wako upinzani. Ukiingia Nyanza, kuna wale wako serikali na wale wako nje ya serikali. Ukiingia Western Kenya, kuna wale wako ndani ya serikali na wale wako nje ya serikali. Kwa hivyo sisi wa Kenya wote tuko serikali na tuko upinzani wale wengine. Na hiyo heshima lazima tutaiweka.
Sio saa hii tutakubali mtu atuletee ukabila. Tumetoka wakati wa shida mingi sana Laikipia, sasa tuko na usalama na tuko na amani. Hiyo ndio tunaomba na tunasema ni lazima amani iendelee katika hii nchi.
Na sisi tunaishi kama mukimo, ile inakuanga mchanganyiko ya vitu mingi. Sisi ndio tunataka kuishi. Kwa hivyo tunaomba watu wetu tuwaweze kuishi kwa amani. Ile maneno tunasikia mahali zingine tunaicondemn, ile tunaona huko Mwingi, ile maneno tunaona huko pande hiyo ingine ya North Eastern, tunauliza viongozi wa preach amani.
Tukisalia kwenye masuala ya siasa, viongozi